Yale ndio maana nimekwambiaje? Sizitaki mbivu hizi. Sungula kaluka luka, kaluka tena kaluka, kaluka tena kaluka. Sungula sasa kachoka, sizitaki mbivu hizi. Kashaluka sana, kazikosa ndo katoka sizitaki mbivu hizi. Chama tumempigania, Chama tumemshawishi kadri ya uwezo tulionao. Wanachama na mashabiki na viongozi waliungana kumbakisha Chama, ikashindikana. Walipomkosa ndo akaanza oh, mchezaji, maneno ya mkosaji na Chama sikufichi. Na waomba mashabiki tuwe wapole, tumtakie kila la heri, ili anakoenda akikutana na sisi akitufunga asishangilie. Lakini tukiendelea kumkasirisha atatufunga na anashangilia.
Na mnasema hana nidhamu.
Na hana nidhamu. Sasa anataka tuoneshe kwamba mimi sina nidhamu kweli.
Bwana, tuko na mzee wa VAR Mchome Mapovu, shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Taarifa kubwa ni Clatous Chota Chama. Kwa heri, kwa heri, kwa heri.
Hatimaye hii ni aibu, inatuuma. Inatuuma sana. Yaani mchezaji kaondoka hadi anatupa thank you, si hatujamwacha.
Mnacheka lakini si mnamtaka? Baadhi ya mashabiki wanasema bora Chama ameondoka, alikuwa na mchango wote pale Simba.
Fuatilia interview zao za nyuma. Anayesema hivyo mtafute maneno yake ya nyuma msikie anasemaje. Chama hawezi kuondoka. Mo karudi, Mo yuko serious kazini. Lakini this time utasikia Chama ana kazi gani? Katusaidia nini yule? Kwanza alikuwa ashachoka. Maneno ya mkosaji.
JB tena alisema Chama akiondoka Simba na ama anaenda Azam, lakini sasa hivi amesema bora ameondoka, Mo anasafisha timu.
Wale wanakuwa na stress. Unajua sometimes mnaenda kwa hoji wamelewa, wanatumia vitu vyao. Anakuwa hataelewa anaongea nini. Unajua mshabiki inabidi uwe na taarifa zenye uhakika. Media kama hivi kuna watu wengi wanazitegemea kupata information. Ushanielewa? Sasa unatoa information ya uongo, mwisho wa siku wanakudisvalue, unaonekana ni mtu ambaye uelewi unachokifanya. Huwezi kumwapia Mo. Mtu anayejua mpira hawezi kumwapia Mo kwenye usajili. Mimi hapana, siwezi kumwapia yule tajiri.
Sofa ukiangalia Chama kuwaaga nyinyi, inasemekana kwamba mlikuwa bado mnamfuatilia mnamtaka, lakini upande mwingine inasemekana baadhi ya viongozi walikuwa wanasema aende. Ni kweli Chama mlikuwa mnamhitaji au mlivyoona anaenda Yanga ndo mkaanza kumhitaji?
Yaani Chama tulikuwa tunamhitaji kwa sababu Chama ameondoka Simba kwa sababu ya kutimiza ndoto zake. Unajua Chama ni mchezaji mkubwa alafu hana medali ya kafu. Ushanisoma? Yaani anaenda anakuja Simba, Yanga anavaa medali. Yaani ni kitu ambacho ana wish na siku moja amuoneshe mtoto wake. I have a Caf medal. Yeah, Caf medal nayo. Sasa anaangalia timu. Hii timu inakuelekea itanipa kweli medali mimi? Hainipi. Hii timu inakuelekea mimi tanyanyua tena kombe la NBC. Sinyanyui. Hii timu inakuelekea nitacheza tena klabu bingwa, sichezi. Timu ina migogoro, inakuelekea italinda heshima yangu? Haiwezekani, naondoka.
Kwa hiyo ina maana Chama amefuata makombe Young Africans.
Sio makombe tu, mafanikio kwa ujumla. Kafata heshima, kaenda kutunza kiwango chake, kaenda kulinda kiwango kule kisiishe. Kaenda kubeba medali, kuvaa medali, kaenda kunyanyua makwapa, makombe. Unajua Yanga sasa hivi ndio timu ambayo ina uwezo wa kuchukua kombe lolote kwenye ligi yenye asilimia kuanzia 80 kwamba tukishiriki tunabeba. Yaani inaenda kushiriki na asilimia 80. Ikikosa ni mipango ya Mungu.
Mchomo, ukiangalia sasa kwa Chama kwenda Young Africans, Yanga wamepata faida au wamepata hasara?
Yanga imefaidika kwa asilimia 150. Sio 100 tena, 150 imevuka, kwa sababu ukiwa na Clatous Chota Chama kwenye pitch umeongeza akili uwanjani, umeongeza assist, na kama umeongeza assist ina maana umeongeza magoli, na unapoongeza magoli umeongeza alama tatu. Unasemaje Chama hana faida?
Wengine wanasema ni mzee, umri umeenda.
Nisikilize, ng'ombe azeeki maini, ile ni talent mzee, kipaji hakifi. Ile ni talent, na Chama hajazeeka. Mwangalia kwenye mechi ya Jwaneng Galaxy na Simba, Chama alicheza, aliamua kucheza yeye baada ya kumsema sema kiwango kimeisha. Tulikuwa tunamsema hapo nyuma Chama kaisha kaisha kaisha. Kwenye mechi ya Jwaneng Galaxy akaamua kuwaonesha. Benchika alitoka akasema huyu sio mtu, huyu ni jini.
Baadhi ya watu wakasema mbona Chama amesajiliwa Yanga lakini aondoe kwenye bayo pale aitoe Simba, lakini leo rasmi ametoa, imewachoma mkuki.
Mimi niliwaambia wale mashabiki wa Mahanangwa wale wasiojielewa, Chama kasajiliwa Yanga official. Yanga wale pale vitu vyao wanapeleka professional. Ushanisoma. Malengo ya Chama kwenda Yanga nimeyazungumza. Lakini Yanga hawajamsajili Chama wa Instagram.
Yanga hawajasajili page ya Instagram ya Chama. Yanga wamemsajili mchezaji. Kwamba bana wewe tumekusajili wewe Scope. Sio media yako.
Mimi kama mimi.
Wewe njoo tuoneshe kitu. Masuala ya media yako si hayatuhusu. Ni wewe ukitaka ulete media yako kwetu. Chama angeamua hata akaacha pale pale mchezaji wa Simba, ilikuwa inaathiri nini? Kwa ina madhara. Yanga wanataka kiingia uwanjani aperform. Wale wamemtaka Chama uwanjani, so Instagram, mashabiki fungukieni, leo amebadilisha. Hawameamini Chama kaondoka. Oh, hatua sijui until the end at the wanasema kabisa until the end at the end. Kwamba haijaisha mpaka isha, imeisha leo. Chama Yanga huyo.
Na kwenye ule ujumbe ambao ameandika amesema tutaendelea kuonana.
Sasa elewa, tutaendelea kuonana where, when, which. Wapi mnaonana na Chama uwanjani? Na malengo kwamba tutaendelea kuonana, nitawanyoosha. Kuna siku moja Kisugu aliposti akasema si wewe Chama alikuwa hana msaada. Chama akaichukua akaiweka Instagram kwake kwamba hii ni kumbukumbu yangu, nitawaonesha. Wallahi sikufichi. Yanga watamtumia Chama kutuadhibu.
Chama huyu huyu.
Kama walivyomsajili kutuadhibu haijaisha. Watamtumia Chama kutuadhibu na Chama atatuonesha kitu ambacho hatujawahi kukiona uwanjani.
Mabeki anakuja kabisa kina washambuliaji wa kina Mukwala wanakuja watarudisha magoli ya Chama. Lameck Lawi, ukuta wa Eriko yuko pale, Chama waadhibu Simba.
Iko hivi, ukiona mchezaji anasajiliwa Simba hii, kuna vitu viwili. Mchezaji kafeli au timu anaochezea imefeli. Ni vitu hivi. Mchezaji kafeli au timu anaochezea imefeli.
Kwa hiyo kina Mukwala wote.
Mukwala ni kama Saido, magoli anayofunga hayana faida kwenye timu. Saido ametoka top scorer msimu uliopita, Simba imechukua ubingwa. Magoli alikuwa anafunga hayana msaada kwenye timu. Ina maana tumemwacha Saido, tumeenda kumleta Mukwala. Mukwala amefunga magoli 14. Timu yake iko nafasi ya 6. Ina maana tafsiri yake nini? Magoli anayofunga ni kama yale yale Saido, hayana msaada. Unakamata timu kama Kibonde, kama labda Mtibwa, unapiga JKT unapiga 8. Saido ameingia kambani mara 5. Unapiga 7, Saido kaingia kambani mara 4. Ukikutana timu ngumu inakukazia inakubomoa. Ukikamata tena Kibonde unapiga 5. Kwa mchezaji kama huyo ukamwona ni top scorer, lakini top scorer wa timu ndogo anazifunga timu ndogo.
Chama wana Simba watakuvaa kwenye haya maneno.
Mimi waniweke watunze kumbukumbu zangu. Mukwala kawa top nani nafasi ya pili ya ufungaji. Ushanisoma. Lakini timu anayotoka iko nafasi ya 6. Kwa akili ya kawaida ina maana ni mchezaji ambaye anafunga magoli, lakini magoli haendi kuifavor timu yake, hafungi kwenye mechi muhimu.
Mchome, ukiangalia kwa mashabiki ambao wanamtukana Chama, wanasema mchezaji ambaye anajielewa hawezi kwenda Young Africans. Wako wale wazee kina Mzee Masatu kina nani wanasema mchezaji mwenye akili hawezi kwenda Yanga. Chama atawadai sana Yanga, na kama angekuwa na akili asingeenda kule.
Yale ndio maana nimekwambiaje? Sizitaki mbivu hizi. Sungula kaluka luka, kaluka tena kaluka, kaluka tena kaluka. Sungula sasa kachoka, sizitaki mbivu hizi. Kasharuka sana, kazikosa ndo katoka sizitaki mbivu hizi. Chama tumempigania, Chama tumemshawishi kadri ya uwezo tulionao. Wanachama na mashabiki na viongozi waliungana kumbakisha Chama, ikashindikana. Walipomkosa ndo akaanza oh, mchezaji, maneno ya mkosaji na Chama sikufichi. Na waomba mashabiki tuwe wapole, tumtakie kila la heri, ili anakoenda akikutana na sisi akitufunga asishangilie. Lakini tukiendelea kumkasirisha atatufunga na anashangilia.
Amesema hana nidhamu.
Na hana nidhamu. Sasa anza akatuonesha kwamba mimi sina nidhamu kweli. Na watia chuma na anashangilia. Chama anafunga yule.
Kweli.
Chama anaweza kufunga hadi nje ya uwanja.
Sasa mtapeleka timu kweli? Ukiangalia hapa Prince Dube anavyotajwa kuja Yanga.
Nakwambiaje, Chama huyu anasimama nje ya goli. Nje ya geti, sio kwanza nje ya goli ni karibu. Nje ya geti anapiga kwenye goli la Simba anafunga. Nje ya geti la Mkapa pale.
Kipa Ayubu
yupo goli. Oh, Chama unamchukuliaje wewe? Sasa Chama huyu anarudi utotoni. Sio ule Chama wa miaka 4, Chama ya miaka 6 iliyopita ndo huyu Yanga. Anaenda kukutana na walimu bora wa viungo, anaenda kukutana na wachezaji bora, anaenda kukutana na makocha bora, anaenda kukutana na uongozi bora. Kwa nini Chama asirudi kwenye form? Yanga wanaenda wanamtakasa. Walishasema dhahabu haiwezi kung'ara hadi ipite kwenye moto. Huu ni moto. Chama akirudi kazaliwa upya. Jamani, kama tunaumizwa na Chama kwenda Yanga, tujiandae kisaikolojia. Maumivu yanakuja.
Simba inajengwa upya.
Simba inajengwa kwa wachezaji waliofe. Mimi sikiliza nikwambie. Mimi nilihisi kwamba wakienda ligi ya Zambia wanachukua top scorer anamleta. So unaenda kuleta mchezaji yuko timu yake nafasi ya 6. Chukua yule wa kwanza yuko juu pale.
Zambia simemchukua Fred Michael.
Fredi gani? Sawa, vile ndio tunataka iwe. Yaani unaenda unachukua top scorer. Kwa sababu unaenda haya kama huyu nani Mutale, unaenda kusajili mchezaji ambaye top scorer ameondoka mzunguko wa kwanza. Mutale yuko uwanjani. Top scorer ameondoka mzunguko wa kwanza, na mzunguko wa kwanza una mechi 15. Ina maana ndani ya mechi 15 zijazo hamna mtu aliweza kumfikia magoli. Na umeanza naye msimu sawa. Ina maana ndani ya mechi 15 hakuna mtu mwenye uwezo wa kufunga hata goli 7 hiyo ligi.
Na nitaka nikasema nikikutana na wewe nitakuuliza hili. Wanasema kwamba Chama alikuwa chanzo cha migogoro na migomo ndani ya Simba Sport Club.
Chama, unajua Simba iko hivi. Simba ukionekana una msimamo wako, unaonekana wewe ni chanzo cha chokochoko. Yaani una misimamo yako bana, mimi nataka hii sitaki hii. Mimi kama mtu fulani niwekeeni hiki sawa. Unaonekana wewe ni source of migogoro. Source of conflict. Chama alikuwa na misimamo yake. Chama alikuwa ni mchezaji anayejielewa. Nadhani hata wakienda kumsainisha Chama alikuwa anasainishwa tofauti na wachezaji wengine. Chama alikuwa anazingatia mikataba, na ukionekana mtu wa hivyo lazima uchukiwe. Kwa timu ambazo zina kona kona, ukionekana wewe umenyoka, mzee baba, lazima kuandalie migogoro. Chama hana nidhamu toka lini? Chama kaanza kutokuwa na nidhamu ni lini? Chama baada ya kuvimba kwamba bana sisi tumepigwa na Yanga, sio kwamba tumeuza mechi. Tumepigwa na Yanga, uwezo mdogo. Na kama Yanga wangekuwa wamewatumia wale kama maduka wasingewasajili. Yaani wewe Scope unajua kwamba wewe ni duka langu. Wale wanakutaka, sina kuacha, niendelee kukuadhibu. Yanga leti kama Chama angekuwa duka wangemwacha kule. Waendelee kumtumia. Ina maana hadi hapa Yanga wameprove wrong kwamba tuliwapiga kwa uwezo. Na mimi nimeamini tulipigwa kwa uwezo, na niliamini tumepigwa kwa uwezo kwa sababu Chama alifanya kila kitu. Anapambana mbele kwa Jobe, anapambana yupo Kibudi, anapambana yupo Freddy Michael, anapambana na Mpanani. Chama ndo top player pale, yuko peke yake.
Wengine walikuwa wanahoji mbona Chama hajatambulishwa akiwa amevaa jezi ya Yanga, pengine amesaini timu mbili.
Yaani sikiliza nikwambie, Yanga wana mifumo yao. Wanataka production ya Chama. Subiri. Subiri.
Kuna kazi la
Yaani hii ndio imeanza. Yaani washakwambia hivi, Chama hadi siku ya mwananchi ni sherehe. Ni sherehe ya Chama wa na huyu wameanza. Tuangalia mchezaji tu wa kwanza sherehe walizofanya. Huyo ni mchezaji wa kwanza huyo. Chama tu sherehe zile. Bado wengine nakuaje. Na kwenye timu wanaanza kutambulishaga mchezaji wa kawaida.
Kuna chuma kingine.
Kuna vyuma vinakuja sasa, niambie hivyo vyuma vinakuja wanafanya nini? Yaani sherehe vurugu zote za Chama tu mmoja. Na bado sherehe za Chama zitaendelea na hao wengine wataendelea. Utambulisho wa Chama bado.
Mchomo, ukiangalia sasa kwa hali ilivyo, usajili ambao unaendelea ndani ya Yanga, ndani ya Simba, unaona Yanga msimu unao kuja wakiendelea kutetea ubingwa wa ligi kuu kama walivyofanya miaka mitatu?
Swadakta, swadakta, swadakta sheria. Yanga wanasajili kwa mahitaji. Ukiangalia aina ya usajili wa Yanga wanaofanya, wanasajili kwa mahitaji. Na ndio maana wamesema kila wiki tunamtambulisha mchezaji huyu. Ina maana hawakokoloi. Wanachukua kwa mahitaji. Wewe hujawezi kujenga timu kila msimu unaacha wachezaji 10 unasajili 12. Unaacha wachezaji 10 unasajili 12. Unasajili 12 unaacha 13. Haiwezekani. Lazima itafikia moment unachukua mmoja, wawili, watatu unaweka unapoa. Mmoja.